Bwana.
Wewe ni
Hakuna, hakuna,
hakuna
hakuna
mwingine wala hatatokea
mwingine wala hatatokea
mwingine
ila wewe, ila wewe uliye juu ya kiti cha enzi, juu ya kiti cha enzi.
ila wewe Wewe
Hakuna, hakuna. There is no one, there is no one, one like you.
wala hatatokea
Hatatokea wala hatatokea ila wewe
mwingine ila wewe uliye
uliye juu ya kiti, wewe
wewe ni
ni mtakatifu. Hakuna, there is no one
mwingine wala hatatokea mwingine ila wewe uliye
mwingine mwingine ila wewe uliye juu
ya kiti
ya kiti. Oh,
wewe ni mtakatifu.
Haleluya. Hakuna mwingine wala hatatokea. Peke yako wewe ni Mungu. Peke yako wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi. Wewe ndiye kimbilio letu, msaada wetu, patikanao tele wakati wa shida. Tumekukimbilia tena wewe asubuhi ya leo. Tumekukimbilia tusiaibike milele. Kafanyike kuwa mwamba, ngome na ngao juu ya kila anayekujia asubuhi ya leo. Roho wako mwema aseme nasi, maana hatuna kimbilio lingine isipokuwa kwako, e Bwana. Wewe uliye gharimu uhai wako kwa ajili yetu, e Bwana, tuko hapa tena kukuabudu. Wewe unayeshughulika sana na mambo ya kila mmoja, kwa sababu unatujua tulivyo. Tumekuja kama tulivyo, tumekuja kama unavyotufahamu. Sema nasi Bwana, sema nasi, sema na mioyo yetu, sema na roho zetu. Kutana na kiu ya kila mmoja aliyekuja nyumbani mwako. Riko raba shaikarabas. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna tena, hakuna tena, wala hatatokea mwingine. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa wema wako. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana. Praise and worship. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Shika daftari lako na Biblia yako. Nataka nikuletee ujumbe ambao Bwana anataka kusema na sisi leo. Ujumbe wetu ni ule ule, tunaendelea kujifunza namna ya kupigana na adui mwenye nguvu kuliko wewe. Namna ya kupigana na adui mwenye nguvu kuliko wewe. Nataka tuzungumze kipengele kingine juu ya namna ya kupigana na adui mwenye nguvu kuliko wewe. Na leo ni sehemu ya tatu. Peleleza kabla ya vita. Tafuta kupeleleza. Wakristo wanashindwa Mara nyingi kwenye vita vya kiroho, kwa sababu wanapigana bila kujua kanuni, bila kujua taratibu za vita, kwa sababu kila pito unalopitia yupo aliyelileta. Ametumia njia gani kulileta hujui. Anatumia silaha gani kukushambulia hujui. Amesimama mahali gani hujui. Ngome yake ni ipi hujui. Nani anayeifanya ngome yake iwe na nguvu hujui. Huwezi kushinda. Lazima upeleleze ujue. Alitoka wapi lazima ujue. Yuko na nani lazima ujue. Hesabu sura ya 13. Ngoja nikurudishe pale kwenye Agano la Kale, tuanzie pale mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanani ni wapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja kila mtu na awe mkuu kati yao. Familia ya watu vijana 12, imuondoa Dina binti pekee wa Yakobo. Anachukua wale vijana wa kiume 12. Anasema kila nyumba, kila mlango chukueni mmoja kati ya wapelelezi aende na yeye. Kwa nini? Kwa sababu watakapomiliki Kanani, kila familia itapata mgao wa eneo la kumiliki. Kwa kwenye kupeleleza kila mlango, Benyamini apatikane mtu, kwa Yusufu apatikane mtu, kwa Efraimu apatikane mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuipeleleza nchi ambayo ni ahadi, lakini bado hamtaingia mpaka mpeleleze. Na hii ahadi haijaanza jana. Ibrahim, Isaka na Yakobo waliahidiwa. Sasa mnataka kuingia, anasema kaipeleleze nchi. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi kuna watu wanaitwa Wakanani, Wayebusi, Wahiti, Wahivi. Sikiliza anachokisema pale. Anasema hivi: basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, viongozi wa familia maana yake. Haya ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamuita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame. Hili ndio neno ambalo nataka tuliangalie vizuri. Mkaitazame nchi ni ya namna gani. Kwanza hiyo nchi yenyewe ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi. Ngoja nisimame hapo kidogo. Mkaipeleleze nchi, mkaijue, mkaifahamu kwamba ni ya namna gani nchi yenyewe kwanza. Kama ni ya milima, ya mabonde, ikoje, ina misitu? Kwa sababu mtakwenda kupambana na wenyeji. Kwa mkaijue kwanza nchi. Halafu sasa msiishie kuona tu nchi ni nzuri au inapendeza au ikoje. Angalieni watu waliomo ndani ya wale watu kwenye ile nchi. Wa hali gani? Wana nguvu? Ni dhaifu? Ni wengi?
au wachache. Kwa nini alikuwa anawaambia hivi? Alikuwa anamaanisha kwamba kabla hajaenda kuvamia, wakijua watu walivyo wanaokwenda kupambana nao na ile nchi ilivyo, watafanya maandalizi ya kivita yanayofanana na wale watu ambao wanakwenda kukabiliana nao. Sio unasikia tu kifua kimekubana, kwa jina la Yesu, pepo achia, achia. Hujui ni wangapi, hujui waliingiaje, sijui kwa jina la Yesu achia. Hawaachii. Kwa sababu wewe ni mtoto wala hujui kanuni. Achia shamba, achia mifugo yangu, achia nini? Wanakuangalia, achia biashara yangu, achia. Wanakutazama tu. Kwanza hujui unaambia waachie wangapi. Unaanza kubahatisha. Najua mko wengi. Haya, tuko wangapi? Yesu alipokutana pale Wagaras na yule mtu mwenye pepo aliwauliza, nyinyi ni nani? Wakasema sisi ni jeshi. Hello. Hello. Na alipokuwa anawatoa akawaelekeza kwenye idadi kubwa ya nguruwe ili wakaingie kwenye, kwa sababu ni wengi, wakaingie kwa nguruwe. Angetafuta kanguruwe kamoja ndo waingie, wangemgomea, hatuenei. Haleluya. Anasema wachache au wengi. Anasema na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Sema hiyo nchi ikoje, na milima ina misitu. Tukienda kupigana kama ina misitu, lazima tuwe na mapanga ili kufyeka njia. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wako kwenye matuo tu, kwamba wamekaa wamezagazagaa, au nchi wamejijengea kuta. Manake tuende na nyundo nzito tuweze kuvunja ukuta. Tuende tumejipanga kwamba tunakutana na ukuta. Nasema wako tu matuo au wako kwenye ngome. Umeshindwa kwenye vita unayopitia kwa sababu hujui hizi kanuni. Wanaokushambulia huwajui ni wangapi, hujui wana nguvu kiasi gani, hujui mazingira yao yakoje, ingawa wao wanakujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si unakumbuka habari za Samson jamani? Samson amekuwa na nguvu. Kasome tu ile sura ya 16 ya Waamuzi. Biblia inasema Wafilisti walipokuwa wanapigana na Samson, wamejaribu kila njia, hawawezi, hawamuwezi mtu mmoja. Anawaua watu 1000 kwa taya ya punda. Wakasema hivi, Delila, tunakupa pesa, nenda kampeleleze Samson, tujue nguvu zake ili tuweze kumfunga, tujue siri ya nguvu zake tuweze kumfunga. Tumepigana kwa nguvu zetu zote na tunakwenda kama jeshi, yeye yuko peke yake lakini anatuua. Kuna siri tusiyojua iliyo ndani ya Samson, siri ya nguvu zake. Nenda kama mke, lakini kwa kazi maalum, kampeleleze. Bwana Yesu asifiwe. Delila alipopeleleza akapata siri, si alishinda? Wafilisti wakamkamata. Hawakumkamata kwa sababu Wafilisti wana nguvu, Walikamata kwa nguvu ya mpelelezi. Sikiliza vizuri hapa. Kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 26. Andika mstari wa kwanza mpaka 15. Twende haraka kidogo ili tutumie muda wetu vizuri hapa. Kuna kitu Mungu anataka tukijue. Mstari wa kwanza neno la Mungu linasema hivi: basi hao Wazifi wakamwendea Sauli huko Gibea wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000. Anatafuta mtu mmoja. Watu wangapi? 3,000. Nikupe siri, unaweza kushangaa kwa nini Sauli mfalme anachukua askari 3,000 kwenda kumfuata mtu mmoja. Sauli alikuwa anamjua Daudi. Daudi alikuwa ameua simba, ameua dubu. Lakini Sauli amepigana na Goliath ambaye yeye Sauli alipokuwa akisikia tu Goliath akisema nipeni mtu, Sauli na jeshi lake wanakimbia, wanashuka mabondeni huko, wengine wanaanguka. Sasa leo anakwenda kupambana na mtu kama huyu. Asingeweza kuchukua watu watano. Kwa nini? Sauli alikuwa anamjua Daudi, kwamba Daudi sio wa kuendea na mtu mmoja. Halo? Alikuwa anapigana vita na adui anayemfahamu. Shida inakuja kwa kanisa. Sisi tunapigana wakati mwingine na maadui tusiowajua. Na matokeo, unapigana vita, unatumia nguvu nyingi na jitihada yako na muda wako, lakini haupenyi, hautoki hapo. Sikiliza kilichotokea hapa. Biblia inasema hivi: basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli, yani wale mashujaa kweli kweli, pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimoni barabarani. Lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani, akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma wapelelezi, akapata habari ya hakika ya kwamba Sauli amefika. Sijui umeelewa? Sauli anamfuata Daudi, anamtafuta Daudi. Daudi amesikia kwamba Sauli ameshuka nyikani na kutafuta. Lakini alichofanya Daudi, akatuma wapelelezi huko huko aliko Sauli, ajue mikakati yao, mipango yao, wanapita njia gani na ni wangapi. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Yani alipopata taarifa nzuri kutoka kwa wapelelezi, akaona ninaweza kwenda mpaka kambini. Alikuwa anajua mpaka mahali anapolala nani? Sauli. Hakuwa amekwenda mwenyewe, lakini amepata taarifa zote vizuri kwamba wale watu wana kambi na tumegundua Sauli analala mahali fulani. Ngoja nikuelekeze kitu hapa. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli na Abineri mkuu wa majeshi yule, na Abineri mkuu wa majeshi ya nani? Ya Sauli. Amelala na yeye wapi? Mahali alipolala Sauli na Abineri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, yani kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka.
Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Ngoja nikwambie kitu hapa. Wameshajua mazingira mahali Sauli alipo ni katikati kabisa ya watu 3,000, yeye yuko katikati. Sasa unajua Daudi alijua si kila mtu ni sahihi kwenda naye kwenye vita yoyote. Kuna mtu anafaa kwenye vita fulani na mwingine hafai kuingia kwenye vita nyingine. Ukienda naye unauawa. Ndugu, naomba tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja. Hey, unajua vita ni kali, njoo tuombe pamoja. Unaomba na nani? Daudi akauliza, nani anaweza kwenda na mimi pale pale katikati? Unahitaji kwenda na shujaa. Abishai alikuwa na miguu miepesi kama za kurungu, akasema nitakwenda na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwa unaenda na nani? Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unayekwenda naye vitani, yeye anaweza kuwa sababu ya ushindi au sababu ya kufanya nini? Sababu ya kufanya nini? Kila mshindi anapoishi maisha ya ushindi huwa tunajiuliza kwanza yuko na nani? Hatuangalii ushindi wake tu, tunaangalia yuko na nani. Lakini kila mtu anayeshindwa huwa tunaangalia wa karibu naye ni akina nani. Wakisema ni akina fulani, sema ndio maana ameshindwa huyu, hawezi. Kama yuko na akina fulani ndio rafiki zake, ndio watu wa karibu na yeye, hamna kitu hapo, hamna lolote hapo, hamna kitu. Sasa, yuko na nani? Yuko na fulani. Nasema, we sikiliza nikufundishe kitu. Daudi aliposikia kwamba Ahitofeli yuko na Absalom, Biblia inasema kwamba Daudi akasema tukimbie kabla hawajatupata, wako na mtu hatari. Uko na nani vitani? Ndio maana unashindwa. Ndio maana adui anakugaragaza. Ndio maana unaangukia pua. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwepo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini, yani lile lipanga lirefu lile likalikita hapo. Anasema limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abineri na watu wake wamelala wakimzunguka. Komando Daudi. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja. Sitampiga mara ya pili, moja tu. Jamaa alikuwa na hasira sana. Anasema hili fumo la Sauli siliko hapa, hilo hilo ngoja nilichomoe mimi. Jambi ya lile la vita lile la maskari limekitwa pale. Sema hili hili niachie mimi hili, nampiga moja tu, sitarudia. Staili ya vita hii haiko kwa namna hiyo. Tumekuja tu kupeleleza tuone mazingira, halafu tuwaonyeshe kwamba hawajui sisi tukijuacho, hawako pamoja na yule aliye pamoja na sisi. Baadaye tunaondoka. Oh, glory to God. Uko na nani vitani? Sikiliza mtu wa Mungu, wakati wowote unapopitia kwenye vita ukashindwa, jiulize haya maswali ninayokufundisha leo. Umeambatana na nani? Sikiliza nikwambie, hata sisi watumishi Kuna mwingine unaweza kuambatana naye mtumishi, baada ya kupata faida na kuishi maisha ya ushindi, unapata hasara, unapata maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Biblia inasema hivi. Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenye vita na kupotea. Na Sauli kweli aliuawa wapi? Vitani. Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali toa hili fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Sasa naomba nikufundishe kitu hiki kwa sababu muda wangu naweza ukanikimbia nisikupe hiki kitu cha muhimu sana. Shetani anaweza akawa na vita na wewe, lakini akaweka bango mcha Mungu akaonekana kama ndiye una vita naye, halafu ukapigana na masihi wa Bwana. Daudi akasema, usinyoshe mkono wako, huyu atakuja kuuawa vitani au Bwana atakuja kumpiga, atakwenda vitani, atakuja kufa vitani, lakini mimi nisinyoshe mkono wangu. Unajua pale ulikuwa ni mtego wa Daudi, ndoto zake zingefia pale. Ule moyo ambao Mungu alikuwa amependezwa nao ndo ungeharibikia pale. Historia ya Daudi ingebadilika pale, isingekuwa hii ambayo tunayo leo. Alijua yuko adui nyuma ya Sauli, ingawa anayeonekana ni Sauli ananifuata. Na ukirudi nyuma kwenye sura ile ya 16, Biblia inasema hivi, roho ya Bwana ilikuwa imemwacha nani? Imemwacha Sauli, na roho chafu imefanyaje? Imemwingia. Kwa Daudi alijua. Lazima ujue vita yako, unayepigana ni nani, hata kama wanaoonekana ni maadui zako wako 20. Unaweza kupigana vita isiyokuwa na faida kwa sababu unayepaswa kupigana naye humjui. Unapigana na mtu ambaye si adui yako, ila shetani kaweka bango kama ndiyo yeye adui yako. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwepo nafasi tele katikati yao. Naye Daudi akawapigia kelele watu wale na Abineri mwana wa Neri, akasema, Abineri, hujibu? Ndipo Abineri akajibu akasema, u nani wewe unayemlilia mfalume? Naye Daudi akamwambia Abineri, wewe si mtu shujaa? Tena ni nani aliye sawa na wewe katika Israeli? Mbona basi hukumlinda bwana wako huyo mfalume? Kwa maana mtu mmoja aliingia ili amwangamize mfalume bwana wako. Umesikia eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hii habari anasema, naona hili fumo na hili gudulia. Alafu baadaye wakawarushia, wakaondoka zao. Sasa mtu wa namna hiyo wewe mfuate tena ukapigane naye. Sasa wewe tena fuata. Sauli aliingia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa roho ikimwingia mtu haimwachi mpaka siku iondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya pili sura ya 5. Nataka tusome hapa habari nyingine kidogo kwa haraka. Samueli ya pili sura ya 5.
Asante Yesu. Mstari wa 17 mpaka ule wa 25. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Sikiliza vizuri. Israeli wamempaka mafuta Daudi kuwa mfalme wa Israeli baada ya kuwa mfalme wa kabila moja la Yuda. Sasa wakaona awe mfalme wa taifa lote, makabila 12. Biblia inasema hivi, Wafilisti waliposikia kwamba Israeli wamempaka mafuta Daudi, Biblia inasema wakapanga vita, wakajikusanya kwenda kupigana na Daudi. Daudi akarudi ngomeni kwenda kujipanga kwa ajili ya vita. Lakini nataka nikwambie nini leo, asubuhi ya leo? Kila kuinuliwa na kila hatua ambayo utapiga kutoka mtu fulani kwenda hatua nyingine, lazima ujue kuna jeshi litainuka kwa ajili yako. Lakini ni nani unaopigana nao kwenye hiyo ngazi, kwenye hiyo level ambayo umekwenda, Mungu amekupeleka? Lazima ujue kabla ya kwenda kupigana. Daudi alirudi ngomeni kujipanga. Kila hatua ambayo Mungu atakuinua, ujue kuna level ya vita ambayo utakutana nayo. Sasa usipigane vita ambayo hujui unapigana na nani. Lazima ufanye upelelezi. Nilipokuwa tu secretary ninatumwa, ulikuwa na vita kama secretary, watu wanakudharau, watu wanakutupia mabarua usoni. Ilikuwa vita ya aina yake. Unapopandishwa kuwa manager kwenye kitengo fulani, vita itainuka ya tofauti. Ulipokuwa na mtaji wa shilingi milioni 3, ulikuwa na vita inayofanana na hapo. Unapokwenda kuingia kwenye mtaji wa shilingi milioni 10, lazima ujue vita yake haitakuwa kama ile ya. Sasa unajua, usikurupuke kupigana bila kujua nani unapigana naye. Atakunyang'anya ulicho nacho, atakuondoa kwenye nafasi. Maana Biblia inasema kwamba Wafilisti waliposikia kwamba sasa Daudi amekuwa mfalme wa Israeli, Biblia inasema wakajipanga kwenda kupigana vita. Tofauti na walivyokuwa wanamwendea siku za nyuma akiwa mfalme wa kabila moja. Kumbuka, kila kupanua mpaka kuna vita. Kila hatua utakayoianza kutoka hatua nyingine, ujiandae kwa vita. Lakini kabla hujakurupuka kupigana, peleleza walioinuka juu yako ni akina nani. Wangapi wanataka kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine? Hebu nyosha mkono. Umejiandaa kwa vita? Au ulikuwa unasema mbinguni tambalale, mbinguni tambalale, mbinguni hakuna milima? Kuna milima. Unapopandishwa kutoka nafasi kwenda nafasi, ujue vita yake inaongezeka. Daudi vita yake iliongezeka, lakini alikuwa anafahamu. Sikiliza. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Anaanza kupeleleza kwa Bwana, maana alikuwa anapigana akiwa na watu wachache tu, watu wa kabila moja. Sasa leo anaongoza makabila 12. Maana yake ana watu wapya ambao hajawahi kuwa pamoja nao kwenye vita. Walikuwa pamoja na Sauli mfalme wao. Kwa hiyo hajui.
Hawa ambao Mungu kampa wanaweza kuwa sehemu ya ushindi, kama alivyokuwa akipigana akiwa na kabila moja, anashinda vita, anawaua maadui zake, anateka miji. Au watakuja na kiwingu kimfanye kushindwa vita. Akauliza, unapoongeza mtu mmoja kati ya watu wawili wengine uliokuwa nao, kaongeza mtu watatu, usifanye mambo kama ulivyozoea kuyafanya mpaka upate uhakika kwamba huyu naye ni sehemu ya ushindi kwenye maisha yako. Sikiliza, hata kama unaajiri wafanyakazi, una kampuni, una biashara kubwa, unaajiri wafanyakazi, usimpe nafasi kubwa mgeni ambaye hujamjua kwenye shughuli zako, kwenye biashara zako, mpaka ukae naye umuulize bwana anafaa, vinginevyo atakuwa shimo la kukushusha chini wewe. Usimuonyeshe vyumba vyote kabla hujamjua. Anaweza kuwa mpelelezi, kwa sababu kama sisi tunajifunza kupeleleza, na adui naye anafanya nini? Anapeleleza. Biblia inasema, fikiri kwa Galatia, anasema ndugu wa uongo waliotumwa kutupeleleza mwenendo wetu. Sio kila rafiki amekuja kuwa rafiki. Wako rafiki wengine kwa ajili ya kukupeleleza, kukujua. Na ndio maana unaweza kushangaa mambo yako yakazagaa mitaani. Kila unachokifanya ambacho kina maslahi kwako, unashangaa kiko mitaani. Haleluya. Tuko pamoja. Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baali Perasim, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baali Perasim. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande. Umesikia? Sasa sikiliza, wewe uliuliza mara ya kwanza ukaambia panda, kwa hiyo kila wakitokea tu unapanda, watakuchinja. Vita ya kiroho haizoeleki. Sikiliza, vita ya kiroho haizoeleki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita nyingine Roho wa Mungu atakuelekeza kushinda kwa maombi. Kuna vita nyingine Roho wa Mungu anaweza kukwambia utashinda kwa kunyamaza. Maana unaweza ukaomba hakuna kitu, ukaomba hakuna kitu, nasikia Roho wa Mungu anakuambia nyamaza, vita ni ya kwangu, si ya kwako, tapigana mimi, nyamaza. Oh, anamwambia nyamaza. Hello, tuko pamoja? Najua ninaongea na mtu ambaye kuna mahali anapitia. Tarajia ushindi ukitembea kwenye kanuni. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema usipande. Safari hii anamuelekeza, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya Miforisadi. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforosadi, ndipo nawe utajitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Sasa unasikia anasema safari ya kwanza aliambiwa toka, utawapiga, nimewaweka mikononi mwako. Akawashinda, akawaua, akanyang'anya sanamu zao. Lakini sikiliza, mara ya pili wamejipanga, anamwambia usitoke kwenda kupigana nao, wewe zunguka, watoke kwa nyuma.
Hata pamoja na kwamba unawatokea kwa nyuma, usianze kupigana nao mpaka usikie sauti kama jeshi ambalo linakuja kukusaidia liko pamoja na wewe. Utakaposikia kama mwendo wa farasi za jeshi wanakuja kupigana pamoja na wewe, hapo ndipo uinuke na wewe ushirikiane na hiyo sauti. Unazo kwa jina la Yesu, ushindwe, ushindwe. Hujasikia chochote, nakwambia atakutolea tu macho, na unaweza kutemea hata kwenye macho. Puh. Tuko pamoja? Anasema usiwapandie safari hii, usizoee kupigana kama ulivyopigana safari ile. Wamejipanga, ile staili wanaijua, wamekwenda wamesema hivi, alitushindaje Daudi? Alitushinda kwa sababu hii. Wamejipanga. Ukienda kwa staili hiyo, nakwambia utaangukia pua. Usiende. Wanapokuja wewe zunguka kwa nyuma. Hata kama umekuwa nyuma yako, wale sio miti wala sio mawe, wanaweza wakageuka. Usianze kupigana nao mpaka usikie kishindo kama cha farasi, jeshi lenye farasi linashuka linakuja mbele yako. Ndipo sasa na wewe jiunganishe upigane nao. Glory to God. Wewe tu kiamka mnasikia nasikia kama sauti sije bundi, kwa jina la Yesu. Wewe mjusi na kujua, wewe sio mjusi wewe. Hujui lolote wewe. Halo? Ndivyo Daudi, ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Umesikia? Alifanya hivyo. Sasa najua naongea na makundi mengi hapa, si kama tuko pamoja wote. Wengine si nimewaacha. Sasa mimi kama hawa ni mapepo, nitawazungukaje nyuma? Ninachokufundisha, lazima upate maelekezo kwenye vita vya kiroho. Pata maelekezo kabla ya kuingia vitani, ili ujue unayepigana naye kwanza ni nani, ana nguvu kiasi gani. Lakini upigane vita ambavyo ina maelekezo, kwa sababu nitakufundisha hapo. Kwa sababu unapigana na viumbe ambao wanaweza wakawatanguliza watu, ukawa unaona watu, lakini kumbe wale watu ni chambo tu. Anayepigana vita na wewe yuko nyuma yake, nyuma yao, na haonekani kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hivi, kwa mfano wewe unafanya kazi ofisi fulani, wenzako wanapewa promotion, umeandika barua za kuomba, halafu ukiandika barua mtu anaiweka kwenye kapu, haiendi. Wenzako wanapandishwa madaraja ya mshahara, wewe zako zinakaa. Ikitokea safari za kwenda huku na huku, jina lako halitoki, wenzako wanakwenda, viposho wanapata. Sasa wewe unaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe fulani ushindwe. Sikiliza vizuri. Huwezi kwanza utakapokuwa umeomba namna hiyo, kesho atakuwa mbaya zaidi kuliko jana. Utakapokutana naye ndio atachukua hata kazi yako akutupie usoni. Toka kazi chafu, kafanye mara ya pili, leta tena. Na hapo ndipo sasa shetani ataanza kukudandia na kuambia umeomba hamna chochote, wewe unafikiri Mungu anakusikilizaga wewe? Kumbe tu umeshindwa kupigana vita kwa kanuni. Lazima uanze kutafuta kilicho nyuma ya sijamkosea, sijamuibia, hatukai pamoja, sio kabila moja, sio ndugu, hatukusoma chuo kimoja, wala hatujawahi kuwa rafiki. Kuna nini hapa? Hanilipi yeye mshahara, yeye tu ni msimamizi, pesa za kulipwa mshahara zinatoka sehemu nyingine. Kwa nini kuna yuko hivi? Hata hizo posho hatoi mfukoni kwake. Kwa nini ni adui yangu? Nani anayefanya hivyo? Utaambiwa huyo unayemuona Ndani yake kuna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipokuwa anashindana na Bwana Yesu alisema, huwezi kwenda msalabani wewe, mimi nipo nitakupigania nini. Hey, Yesu alisema, rudi nyuma yangu Shetani. Hakusema rudi nyuma yangu Petro. Angesema rudi nyuma yangu Petro, rudi nyuma yangu Petro, wala usingeelewana. Kitu ambacho kingetokea, Petro angesema, ah, Bwana Yesu ananiambia mimi nirudi, eh? Mimi kabisa nirudi. Mimi nimekuwa pamoja na wewe kila wakati. Basi mimi naondoka zangu. Mimi naenda zangu. Angempoteza Petro. Na wakati Petro huyo huyo anasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Amepotea. Yesu hakuona hivyo. Sijui naongea nini. Mungu anisaidie. Nafikiri kuna mtu tu hicho kinamfaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya pili sura ya 8. Samueli ya pili sura ya 8. Hebu tusome mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: ikawa baadaye Daudi akawapiga Wafilisti akawashinda. Daudi akautwaa Gati na vijiji vyake mikononi mwa hao Wafilisti. Yaani hapa amewashinda. Akapiga Moabu, akawapiga kwa kamba hali, akawapima kwa kamba hali wamelazwa chini. Yaani unajua Daudi alikuwa wakati mwingine anafanya vitu mpaka unashangaa. Amepiga watu wamekufa, alafu anachukua Yoabu sijui nani, shika kamba kule na wewe shika. Yeyote atakayenyanyua kichwa tunajua yuko hai, pitishe. Sasa unajua hapo hata kama ulikuwa umezimia hunyanyui kichwa. Ukinyanyua utajua yuko hai. Kipigo kinarudi. Biblia inasema hivi. Asema akapiga kamba mbili za kuuawa na kamba moja nzima ya kuhifadhi hai. Wamoabu wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Tena Daudi akampiga Hadadezeri mwana wa Rehobu mfalme wa Soba alipokwenda kujipatia tena mamlaka yake huko mtoni. Naomba unisikilize vizuri. Daudi akampokonya wapanda farasi 1,700 na askari waliokwenda kwa miguu 20,000. Daudi akawakata mshipa farasi wote wa magari, ila farasi wa magari 100 akawasaza. Na Washami wa Dameski walipokuja kumsaidia Hadadezeri mfalme wa Soba, Daudi akawapiga Washami watu 22,000. Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 anasema hivi, huyu Hadadezeri mfalme wa Soba alikuwa anakwenda kujipatia tena mamlaka. Sikiliza vizuri, na kufundisha kumjua adui, kumfahamu adui, lazima upeleleze. Huyu alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa anaamini miungu na uchawi. Kwa hiyo alipokuwa anataka kuongeza mamlaka, alikuwa anakwenda mtoni kwenye miungu yake, anakwenda kufanya makafara, anakwenda kutoa sadaka kwa wale miungu, alafu anaongeza mamlaka mtoni. Miungu yake ilikuwa ya kule mtoni, kama miungu ya Farao. Biblia inasema Daudi akapeleleza, akagundua haya ni majira ya huyu mfalme anakwenda mtoni kujiongezea nini?
Mamlaka. Mungu akamwambia mfute huko huko. Akampiga kabla hajapata ile mamlaka, kwa sababu alijua huyu anakwenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo akamfuatia kule, akampiga. Lazima ujue siri ya nguvu za adui yako unayeshindana naye zinatoka wapi. Nirudie. Lazima ujue siri ya nguvu za adui yako anakozipata. Daudi alijua huyu mfalme wa Soba huyu anakwenda mtoni, na kila kienda mtoni anakuwa na mamlaka ya kwenda kupiga miji mingine, nchi zingine anateka, zinakuwa chini ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashindana na mtu hujui nafasi ilikuwa ya kwako, cheo kilikuwa cha kwako, unashangaa kuna mchezo umefanyika, wewe umeshushwa, mwenzako kapanda. Na wakati mwingine wewe ukitaka kupanda haupandi, mwenzako anatoka pale pia anapanda pale pengine. Na nafasi zote zilikuwa za kwako. Ukiangalia hata shule hajaenda kama wewe. Tafuta kujua siri, peleleza ujue siri ya hiyo mamlaka anaitoa wapi. Kuna mafundi, naongea na mafundi hapa. Mtu ambaye hajui hata kufanya kazi vizuri, wala sio fundi kama wewe, anapata tenda nyingi kuliko wewe. Na zingine anaharibu, anarudia, anawatia watu hasara, lakini bado wanamuita yeye, wewe unakuwa kibarua wake. Ndugu, nimepata kazi, njoo basi uje dei waka na wewe angalau dei waka. Alafu wewe ndio unanyosha vizuri, yeye yuko pale tu anakula mswaki na nyama. Lazima utafute kujua nguvu ya huyu mtu, ujue siri ya mamlaka inayomfanya hana ubora, hana sifa, lakini ana kibali kuliko wewe na anaharibu kazi za watu, bado wanamuita. Wewe ukifanya vizuri na haulipwi, wanakuzungusha na hawakuiti tena, wanamuita mtu anaharibu, wanavunja. Natoa tu mfano, wanavunja, wanajenga, wakati mwingine ameharibu, alafu wanakuita wewe kwenda kurekebisha. Aliniharibia bwana yule, hebu njoo unirekebishie hapa, nitakulipa 50,000. Yeye kaondoka na 400,000. Nitakulipa 50,000. Aliharibu bwana, njoo ninyoshee vizuri. Alafu unakwenda unanyosha vizuri. Sasa kweli huyu ndio fundi. Alafu kesho ukipita pale unakuta wamemuita huyo huyo tena anajenga msingi wa banda la bata. Umesemaje? Nasikia watu wanalalamika huko. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua, alikuwa anapeleleza, akajua huyu anakwenda mtoni, anakwenda kujipatia tena mamlaka huko mtoni. Tumvamie huko kwenye nguvu zake, huko kwenye siri ya nguvu zake huko. Wewe unapigana tu na dudu, hujui siri ya nguvu za hilo dudu. Utakesha, utafilisika, utaangamia, utadelay. Bwana Yesu asifiwe. Utapoteza miaka na nguvu nyingi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unauza maandazi fresh mazuri, kuna mtu kakaa pale pembeni maandazi yake machafu, tena ukishika hivi mafuta yanamwagika mabaya, wewe ya kwako mazuri, lakini anamaliza kapu lake kwanza anaondoka. Wewe ya kwako anakuja unarudi naye nyumbani. Alafu anaondoka, yani tunanunua tu haya maandazi ya huyu, lakini mabaya, lakini si basi tu bwana tunamtia moyo tu, lakini mabaya. Wewe utakuja kesho. Alafu akija kesho anakupita tena kwenda kwenye yale yale. Unacheka. Kuna siri ya nguvu. Unashangaa ulikuwa na unga kilo 5, mwisho unaanza kwenda na nusu kilo. Mwisho nusu kilo naye inaishi. Mwenzako anaongeza, alikuwa na kilo 5, ushangaa leo nimekaanga mandazi ya kilo 10. Lakini yanachuruzika mafuta. Ndani hayajaiva, amebabua tu nje.
Lakini watu wanakula, wengine anayatupa, hayafai. Kesho anaenda. Yako, ese mandazi yako mazuri, hebu nipe, matamu. Na wewe je? Sasa hela yangu niliiacha huko kwa huyu jana bwana, siwezi kumnyang'anya nije ninunue. Kwa ngoja tu nichukue huko. Siri ya nguvu. Unashangaa sasa hata nusu kilo tena imeisha. Unaenda kukaanga mandazi ya malikauli. Malikauli umeshindwa kurudisha pesa za watu za unga wa ngano na mafuta, mwisho unakuja kuuza friji. Ndio naisha hivyo. Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 10. Sikiliza vizuri. Mathayo 8 mstari wa 8 mpaka wa 10. Muda wangu unaisha, nimalizie kwenye hii vipengele, twende tumshukuru Mungu. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe kuingia chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Ngoja nikufundishe kupitia andiko hili hapa. Akida anasema hivi, Yesu, wewe hustahili kuingia nyumbani kwangu. Ninajua una mamlaka. Ngoja nikwambie sasa, na mimi nina mamlaka, nimewekwa chini ya mamlaka. Iko mamlaka juu yangu. Mimi niko chini ya hiyo mamlaka. Na kwa sababu ya ile mamlaka ambayo iko juu yangu, na mimi nina mamlaka juu ya watu fulani. Kwa hiyo nikimwambia mtumwa wangu nenda, huenda. Nikimwambia fanya, hufanya nini? Hufanya. Lakini kinachonifanya niwe na mamlaka ya kufanya wanitii na wafanye ni kwa sababu juu yangu kuna nini? Kuna mamlaka. Sasa unajua ukipigana na mamlaka hii hapa huwezi kushinda, kwa sababu hii mamlaka hii hapa iko chini ya mamlaka ambayo iko juu yake. Sasa unajua ukipiga hii mamlaka ya chini, huyu ataondoka, atakwenda kwenye mamlaka, atapewa mamlaka nyingine. Vita yako itakuwa haikomi. Uache hii mamlaka hii inayokuamuru wewe ufilisike, uumwe, ufukuzwe, ukataliwe, uachwe. Acha hiyo. Pigana na ile mamlaka ambayo imetengeneza mamlaka iliyo katikati. Pigana na mamlaka iliyo juu ili kuharibu chanzo cha mamlaka ya hii katikati. Sasa lazima ujue mamlaka iliyoko juu ya ile mamlaka. Ukiendelea kupigana na hii, Bwana Yesu asifiwe. Ukivunja mayai ya nyoka kila siku, kama hujamuua nyoka ataendelea kufanya nini? Kutaga mayai. Na watoto wa nyoka watakusumbua kila siku. Sijui naongea kitu gani kama unaelewa. Lazima upige, uponde kichwa cha nani? Cha mtaga mayai. Usiendelee kupigana na nini? Na mayai. Lakini lazima ujue. Waua nyoka wanaowahi kuua nyoka wanaelewa. Kwa nini upigi kiwiliwili? Hata kama kiwiliwili lote linaonekana kaficha kichwa, unasemaje? Unatafuta nini? Kichwa kiko? Kichwa kiko wapi? Tafuteni kichwa. Piga kichwa, usipige kiwiliwili. Kichwa ni kisumbufu kuliko kiwiliwili. Kiwiliwili hakina meno, ila kichwa kina meno. Okay. Haleluya. Marko sura ya 11 tumalize. Twende mbele za Mungu. Mstari wa 27 tuanzie pale. Marko 11. Sikiliza Wayahudi. Ngoja nikwambie, huwezi kushinda vita yoyote ile ambayo hujui sababu, Hujui, humjui adui, hujui uwezo wake, hujui nguvu zake na anakozipata, yani njia zinazotumika kupata nguvu. Hiyo vita ni ngumu sana. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Marko 11 mstari wa 27. Wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Alikuwa amewasumbua sana vichwa vyao, wamewasumbua sana. Wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii unayotenda haya? Unasikia? Wanamwambia hivi, tunataka tujue ili tukuweze, tukushinde. Kumwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda haya? Kwanza wanataka wajue hii nguvu yako ni nguvu gani, ndio mamlaka. Kwa mamlaka gani unafanya haya? Wakishajua ni nguvu gani inafanya kazi, wanataka kujua unakoitoa. Wanasema, nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua shetani alivyo mjanja, tofauti sana na Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti kabisa. Kristo anashughulikia matukio, hatafuti kujua anayeleta matukio na nguvu anazozitumia kuleta matukio na anakozitoa mleta matukio hizo nguvu. Wanasema tunataka utuambie ni kwa mamlaka gani? Akishawaambia wanamuuliza, nani anayekupa? Hello. Sasa Yesu alikuwa anajua huu ni mtego, akawajibu. Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja nanyi mnijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya, yani kwa nguvu ipi ninaitumia. Akasema hivi, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni, niwaambie mamlaka ninayotumia na anayenipa. Nijibuni kwanza. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni, atatujibu atasema, mbona basi hamkumwamini? Lakini pia tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa ni nabii, kwa hiyo wangewapiga kwa mawe. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya, na mimi ninaficha siri, hamtajua mamlaka inayotenda kazi ndani yangu. Lakini hapo hapo pia sitawafunulia siri ninakoitoa hiyo mamlaka. Wewe unafikiri kwa nini walikuwa wanataka kujua ni mamlaka gani unaitumia na nani anayekupa hiyo mamlaka? Nguvu gani inatenda kazi kwako, halafu hiyo nguvu naitoa wapi? Hiyo ni staili ya vita. Usipigane vita na adui usiyejua, hujapeleleza na kujua huyo aliyekubana alilo tumbo kila mwezi unateseka, nguvu yake ni nini na anaitoa wapi? Nani yuko nyuma yake? Anatumia mbinu gani kukupata? Ambaye anakula mtaji wako kila ukipata mtaji umekopa kwenye vikoba, ukazunguka ukaliwa mtaji ukaisha, ukaondoka ukaenda kausha damu, na wenyewe karibu wanakukausha. Kwa nini usiulize mamlaka hiyo naitoa wapi? Nani anampa hiyo mamlaka ya kunifilisi? Wewe unasema kwa jina la Yesu, pepo maskini chuma ulete, toka, huna mamlaka. Roho ya umaskini chuma ulete, huna mamlaka, toka kwa jina la Yesu. Kwanza mamlaka, sema huna mamlaka. Ni mamlaka gani? Haya, Anaitoa wapi? Na usipoelewa, hata akichuma ulete anakopeleka pia huwezi kujua. Si ndio maana yake? Nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Funga vitabu vyako. Haleluya. Tunapaswa kufanya jambo mchana wa leo. Tutakwenda kutubia makosa yetu kwa sababu tumekuwa tunapigana vita kama vipofu. Lakini pia tumekuwa tunapigana wenyewe bila kumuuliza Mungu. Ile fahari na ile ahadi na mamlaka aliyotupa Mungu na lile wazo la Mungu juu yetu la kutuinua na kutufanya vichwa limechelewa kwa sababu ya namna tunavyopigana vita. Na mimi nataka nikwambie hivi, ukitaka kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, kutoka kwenye maisha fulani kwenda maisha mengine, jua hapa katikati kuna vita. Hujashinda, huwezi kumove, utabaki hapo. Na adui yoyote akiweza kukufanya ubaki hapo, hatafurahia ubaki hapo, atakurudisha nyuma, atakutoa hapo. Na akiweza kukutoa hapo akakupeleka nyuma hatua moja, atakusukuma tena urudi hatua tatu zingine. Maana anajua kinyume cha kurudi ni kwenda mbele. Anajua unaweza kupiga hatua. Kwa hiyo atakusukuma tu, utaendelea kusukuma. Peleleza siri ya adui anayekupitisha kwenye hayo unayopitia ni nini, nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana hali gani? Ana nguvu. Daudi alipeleleza. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliwaambia akina Joshua, kapelelezeni nchi muone hii hali gani. Watu wanaokaa humo, je, wamekaa kwenye matuo tu au wamekaa kwenye ngome? Tunakwenda kupigana. Je, hiyo nchi ina njaa au ni nchi yenye shibe? Sije tukapigana vita tunakwenda kwenye nchi ambayo haina chochote, tukapoteza nguvu zetu na watu wengine wakafa, lakini hamna kitu. Je, tunapopigana tutapata faida? Kuna kitu tutapata kwenye hiyo nchi au kuna njaa tu? Kuna vita nyingine Wakristo wanapigana jangwani, halafu wanapata ushindi kwenye jangwa. Kwa sababu wanapigana vita ambayo hawajui faida yake ni nini. Praise and worship. Sasa ninapofundisha ujumbe huu, inawezekana hujaokoka wewe, uko hapa. Sidhani kama utakusaidia. Tunapofundisha vita vya kiroho, tunalifundisha jeshi la Mungu ambalo tayari liko ndani ya ufalme wa Mungu. Wanaitwa hao ni rungu la Mungu, ni silaha zake za vita. Chukua hatua, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Mambo yoyote yale ambayo mwanadamu anashindwa yanaanzia ugumu wake rohoni. Kushindwa kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ya kushindwa wapi? Rohoni. Na huwezi kuwa mshindi rohoni kama hujajiunganisha na mwenye nguvu Yesu Kristo. Chukua hatua. Oh, haleluya. Naomba funga vitabu vyako, simama. Tutakwenda kumwabudu Mungu. Hebu mwambie Mungu, natamani kushinda. Natamani kushinda. Natamani kutoka hapa nilipo. Nijulishe siri za nguvu za maadui zangu. Nifunulie mazingira na hali za maadui zangu ambao wananishambulia kila mara. Nikivuka hili linakuja hili, nikivuka hili linakuja hili. Nimekaa mahali siwezi kutoka.
Hebu fikiri wewe unauza maandazi miaka 5, unauzaga sinia hilo hilo moja. Na sasa umepunguza, lilikuwa kubwa umeanza kuuza sinia dogo. Kwa nini? Wenzako wanapiga kiwi, baada ya kutoka kwenye kupiga kiwi, baadaye wanaanza kuuza kiwi, wanaanza kuuza na viatu, wanaanza kuuza na vitu vingine. Wewe uko kiwi pale pale miaka umechafua, kaptula zimechafuka. Kwa nini? Lazima ujue siri ya nguvu za adui yako. Maisha ya mwanadamu ni hatua, kutoka hatua kwenda hatua, utukufu kwenda utukufu. Utukufu kama hauonekani, yupo anayeshambulia utukufu wako na ana nguvu, hujazijua, hujajua siri ya nguvu zake, hujajua maficho yake, hujajua silaha alizo nazo. Karibu praise and worship. Tutakwenda kumwabudu Mungu. Kila mtu aseme na Mungu. Sijasikia kuombea mtu, maana nimekufundisha tu maarifa. Garaba sekesh.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Yeah, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Hebu nyosha mikono yako juu. Unahitaji kushinda, ndipo utakapotoka hapo. Unahitaji ushindi, ndipo utakapo kwenda hatua nyingine yenye utukufu zaidi kuliko huo. Unahitaji kushinda, ndipo heshima yako itakaporudi. Unahitaji kushinda, ndipo nafasi yako itathibitika, utabaki hapo. Ukishindwa wanakutoa hapo. Karaba sekesh. Sema, Bwana Yesu, ninaomba nikuulize wewe kwa ajili ya vita yangu ninayopitia, kwa sababu napigana na adui nisiyemuona kwa macho ya nyama. Naomba unisamehe e Bwana. Wakati mwingine nimepigana mwenyewe, sijapata nafasi ya kukuuliza. Nimekuwa nikishindana mwenyewe na maadui wenye nguvu kuliko mimi, lakini sijakupa nafasi kwenye vita yangu. Naomba unisamehe. Nimeishia kushindwa badala ya kushinda, wakati umeniahidi kushinda. Vita yangu ni vita yako. Nifundishe namna ya kupigana Kwa jina la Yesu Kristo. Nifundishe namna ya kupigana kwa jina la Yesu Kristo. Sikia ee adui yangu, ulinishinda ukanisimamisha. Sasa nimeelewa, nitakushinda, sitabaki hapa nilipo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu. Hebu sema na Mungu. Mwambie Mungu, nimechoka kuwa hapa. Natamani kutoka hapa. Nimechoka maisha haya. Natamani kutoka hapa. Nimechoka kuishi na hali hizi kwenye mwili wangu. Natamani kutoka hapa. Riko rabase. Sema na Mungu wako, mwambie Bwana, nimechoka utumwa huu. Nimechoka hizi hali ambazo nimekuwa nazo muda mrefu. Nimetoka kukaa hapa. Korabasekes. Riko rabasakas. Mwambie Mungu, nipe macho nimjue adui wa kweli kuliko huyu ambaye napigana naye muda mrefu. Anaweza akawa sio yeye. Nipe kuiona mamlaka ya adui yangu. Ni kweli inawezekana umezoea kuombewa na watumishi, kuombewa na watu, lakini sikia nikwambie, kwenye vita si kila wakati utamuona mtu mwingine. Vita ili ibaki kuwa vita ya kweli, lazima ubaki peke yako. Omba nguvu za Mungu za kukusaidia. Maana Mafarisayo na makuhani walikuwa wanamuuliza Yesu, mamlaka gani inatenda kazi kwako? Na ni nani anakupa hiyo mamlaka? Omba Mungu akupe hiyo mamlaka ya kuingia vitani, mamlaka inayoweza kukutoa hapo mahali ambapo shetani amekukalisha muda mrefu. Vita ambayo imekuwa inakupa maswali, unaanza kujiuliza, kweli nimeokoka au sijaokoka? Umeokoka, hujajua namna ya kupigana, hujamjua adui yako. Omba Mungu akuonyeshe adui yako, uyajue mazingira na nguvu anayoitumia. Mwambie Mungu, nipe macho nione. Yarabo sekes. Asante Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu. Baba, ninajua nimeongea na watu wako ambao kila mmoja ana vita ya aina yake. Thibitisha neno hili kwamba kwako kuna nguvu ya kuwashindia watu wako. Adui aliyesimamia mateso aone hiyo nguvu na hiyo mamlaka. Atakapokuamini, ninaomba Mungu kamuonekanie. Atakapokuita katikati ya vita yake, Mungu inuka kwa ajili yake, ukamuongoze, ukamuelekeze, ukamfundishe. Fungua macho ya kila mmoja aliyesikia ujumbe huu aweze kujua nguvu za adui na siri zinazompa nguvu adui yake, ili aweze kutoka mahali hapo, katika jina la Yesu Kristo. Muumbie moyo wa ibada katika vita yote, akuulize wewe namna ya kupigana ili apate kushinda, kwa sababu vita yake ni ya kwako. Katika jina la Yesu. Naomba ayaone mabadiliko ya kukuamini wewe, auone upenyo mahali alipokuwa haone upenyo. Kibali chake kirudi, badala ya kukataliwa apate kibali tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Furaha iliyokuwa imeondoka, ilikuwa imepotea, uirudishe kwenye moyo wa mtu huyu, ili aone furaha ya kuwa pamoja na wewe, kwa sababu atakuwa ameshinda vita yake.
Waliokukimbilia wote waupate msaada kutoka kwako. Waliokuwa dhaifu wapate nguvu za kushinda. Waliokuwa hawaelewi, fahamu zao zifunguke, waelewe kwamba vita hiyo hapigani na mwanadamu, yuko adui aliye nyuma ya hao wanadamu waliomzunguka. Kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unajitengenezea jeshi la kushinda vita. Na mtu huyu ndiye yule ambaye umemchagua kwamba atasimama kwenye nafasi yake ili kuleta ushindi kwa ajili ya ufalme wako. Riko rabo shekekeraba. Si mwingine bali ni huyu ambaye umesema naye atashinda, hatakuwa mkia tena, atakuwa kichwa, hatalia tena, bali atakuwa faraja ya watu wanaolia. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea hiyo nguvu, naiona nguvu inashuka juu yako. Hautashindwa tena. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu yuko tayari kukusaidia. Pokea. Karaba se rika karaba. Adui akaone umemshinda, adui yako akaone ameshindwa, adui yako akaone ameshindwa, adui yako akainame katika jina la Yesu. Bwana akupe kukaza uso wako katikati ya maadui kama uso wa gumegume kwa jina la Yesu. Bwana aifungie utayari miguu yako kama kunguru, kama kurungu, ukimbie ukanyage maadui zako kama kwato za farasi wa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, aliyepanda magonjwa ndani yako, nguvu zake zimekwisha, zimekwisha. Aliyepanda udhaifu kwenye mwili wako, udhaifu umekosa nguvu leo. Pokea. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Sema na nafsi yako kwamba mimi ni shujaa, nimeandikiwa kushinda wala sio kushindwa, nimeandikiwa mabadiliko wala sitabaki hapa. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea muujiza wako. Miungu, miungu, majini, kila mlichombebesha ondoka nacho. Tumejua siri ya nguvu zenu, tumejua siri ya nguvu zenu. Maagano hayapo tena. Damu ya Yesu imemnunua, damu ya Yesu imelipa deni, maagano yameondoka. Damu ya Yesu imelipa deni katika jina la Yesu. Hamna mamlaka. Nyumba ya mwili wake imekuwa makazi ya Roho Mtakatifu, mwili wake imekuwa nyumba ya Roho. Ondoka nyumbani kwa Roho, ondoka. Ndio. Fungua moyo wako, nasikia nguvu ya Mungu inapita kukufungua. Ndio, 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 pokea. Ndio, ndio, pokea muujiza. Pokea muujiza. Sio wa kushindwa tena. Wewe sio wa kushindwa tena. Pokea muujiza wako. Pokea hiyo nguvu, ukashinde, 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 ukashinde. Pokea. Vijana wangu, saidia hao wanaoanguka. Ndio, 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 ndio. Karaba sekes. Riko koraba shekesa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa mfanya mateka, unakula nguvu zake, kila anachofanya unameza. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tapika kila ulichomeza. Achia mikono yake uliyoifunga, naifungua, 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 naifungua. Nafuta hizo alama kwenye mikono yake, agano kwenye mikono yake. Nafuta ile damu ya yule mnyama mlioiweka kwenye viganja vyake, naifuta ile aya mlioandika kwenye nafsi yake, mlioandika kwenye viganja vyake, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlichofungia gizani ninakifungua, nakifungua, nawasha moto. Hakuna uchawi wala uganga, toeka. Naua nguvu zenu zote, mamlaka yenu naijua, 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 naiharibu. Toka.
Jiachie, usiangalie wenzako, jiachie. Na wewe umeshindwa eneo fulani, wewe hujui tu, kwa sababu unajitahidi tu, unajikakamua tu. Nyosha mikono yako. Roho wa Mungu anasema leo ni siku ya kupokea. Unakwenda kupokea nguvu ya ushindi. Ndio, pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ndio, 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 ndio. Adui hawezi kushindana na hiyo nguvu, hawezi kushindana na hiyo nguvu. Chomoka adui uliyejificha kwenye hiyo nafsi, toka. Jesus. Ondoka, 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 ondoka. Naongeza moto, ondoka. Naongeza moto, ondoka. Najua siri ya nguvu zenu, uchawi na uganga. Najua siri ya nguvu zenu, maagano mliofanya na wahenga, na yaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Toka. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Hutabaki hapo. Na chukia kubaki hapo. Chukia kubaki na maisha hayo. Chukia kubaki na hizo hali za maisha. Unakuwa kama huna Mungu. Maisha yako wanakuzidi ambao hawamjui Mungu. Kataa hizo hali, kwa sababu yuko akutekae, yuko mwenye nguvu anayeshindana na wewe. Pokea nguvu. Mwambie Mungu, leo ni siku ya kupokea nguvu. Niko tayari kwa vita, niko tayari kwa mapambano, niko tayari kwenda kushindana. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Unasikia wanakulemea, una ushindani kwenye mwili wako, kimbia huko mara moja, njoo huko mara moja. Usirudi na hiyo hali, usirudi nayo. Karabaka sekes. Usirudi na hiyo hali. Maji yametibuka, maji yametibuliwa. Huna sababu ya kukaa na hiyo hali. Karabaka sekes. Riko rabaka saika. Rafiki yangu kule kona kwenye dirisha, wewe mrefu, naomba uniletee binti hapo nyuma ya mgongoni kwako, huyo aliyenyanyua mikono. Yes, msindikize aje hapa. Karabaka sekej. Rikorobo shekei. Sema mimi ni mshindi, maana ninayemwamini yeye alishinda kifo na kaburi, kwa jina la Yesu. Hebu wewe sogea hapa. Wewe nimekuita, sogea hapa. Wewe hapo ndio. Wakati ninakuangalia kule nyuma nilikuona umemezwa na nyoka. Nyoka, nyoka, toka, nyoka, toka. Funga kinywa, ondoka. Nyoka, mwana wa majoka, tapika maisha yake. Ndio, ndio. Nyoka ulio kwenye mkutano huu, nyoka uliyeingia kwenye ibada hii, achia maisha ya huyo mtu, tapika. Hutakutana naye kwenye ndoto, hutakutana naye mahali popote. Na washa moto juu yako, natuma upanga wa moto, utakukata, utakukata. Toka. Saidia yule mtu anayepiga kelele kule, vijana. Simwache, hawezi kujihudumia mwenyewe. Pokea muujiza wako. Wewe uliyekuja hapa mbele, Mungu anakufungua, Mungu anakufungua, Mungu anakufungua. Wewe uliyekuja hapa mbele, Mungu anakufungua. Pokea, ndio, Mungu anakufungua. Pokea. Karabaka se, pokea. Naomba kule nyuma unaweza ukakaa. Unaweza kukaa. Rikaraba sheke, toka. Toka. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Hamna nguvu, hamna mamlaka. Najua naye wapa mamlaka, najua naye wapa nguvu. Hamna mamlaka, hamna mamlaka ya kushindana na hii mamlaka iliyoko hapa. Toka. Funga kinywa, ondoka, funga kinywa, ondoka, funga kinywa. Hakuna uganga tena hapa. Toka roho ya uganga uliyemzingira, toka kwa bibi, achia kwa jina la Yesu. Toka, ndio achia, nitakukata vipande. Toka. Wewe hebu shika tumbo lako. Wewe hapo. Niangalie. Nyinyi mlioko hapa mbele mnitazame nikiongea na nyinyi. Wewe hapo unayepangusa kushika tumbo lako. Mungu ananiambia leo ni mwisho wa mateso yako. Mwisho wa mateso.
Mateso, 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 mateso kwa jina la Yesu. Toka. Karaba sheka. Yeka raba kanta raka se. Worabo shekesa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguka. Hautamtesa tena. Funguka. Hautamtesa tena. Karabase. Shera raka saka. Umemwonea akiwa peke yake. Mauti sikia. Umemwonea akiwa peke yake. Mauti sikia. Toka ndio, toka ndio, toka ndio. Natuma mshale wa moto. Toka. Jesus. Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Ile nyumba inayokutesa, mateso yawarudie, yawarudie wao, yawarudie wao. Toka. Kimbia. Chomoka. Kimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekwisha. Imekwisha. Karabasesh. Riko rabo tarabase. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tukufu wako tembee juu ya watu wako. Nguvu zako zipite juu yao. Katika jina la Yesu. Nguvu zako zipite juu yao. Wafunguliwe vifungo vya yule adui. Wasiwe mateka tena. Katika jina la Yesu. Wasiwe mateka tena. Hebu njoo, usiondoke wewe binti. Njoo hapa. Shika tumbo lako. Unaenda nao wapi? Kile ulicholishwa na kiua, nguvu zake na ziua kwenye tumbo lako, hakitaishi tena. Kile walichokupandikiza tumboni na kiua, natuma damu ya Yesu Kristo na moto. Haya, toa haraka hicho kitu. Toa hiyo takataka haraka, haraka. Mnapitia mdomoni, fanya haraka. Toa haraka. Toa. Ndio. Kitoweni haraka. Hakina uhai tena. Toa haraka. Ndio. Toa haraka. Harudi nacho leo ni mwisho. Toa. Toa vyote haraka. Ndio. Toa, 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 toa. Naongeza damu ya Yesu kule tumboni na moto. Toa haraka. 1, 2, 3. Toa haraka. Imekwisha, nenda. Safi sasa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Asante Yesu. Hebu sogeni nyinyi mbele mnaotikisa. Nyinyi wawili hapa, sogea hapa. Funga kinywa. Jina la Yesu Kristo. Hawezi kuwa mganga tena kanisani. Funga kinywa, ondoka. Naua, naua ule mkoba kwa damu ya Yesu Kristo. Toka! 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 Nafungua na miguu yake. Toka! Hebu mwachieni. Na kata mikatale kwenye miguu yake mliofunga kwa jina la Yesu. Kile kiatu mlichomvalisha na mvua hicho kiatu mlichomvalisha kwa jina la Yesu wa Nazareth. Toka! Na kivua hivyo viatu, na vua hivyo viatu vya ngozi. Na achilia damu ya Yesu na ifungua miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka, hakuna uganga wala uchawi tena. Luka, kimbia. Hasira, uchungu, toka wote muondoke. Naongeza moto, naongeza moto. Achia, funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu Kristo. Haya, mnapitia mdomoni na vile mlivyomnywesha agano alilokunywa ninaliua kwenye tumbo lake, haitabaki tena. Chomoka, muondoke. Safari. Jina la Yesu Kristo.
Imekwisha hiyo. Hawana chochote hao. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Dada wewe unayetoka, hebu niangalie. Kaza macho kwangu, sogea hapa. Sogea pale. Gombo, hebu mpisha, sogea hapo kidogo karibu. Nyinyi mnataka kwenda naye wapi? Mnijibu, mnataka kwenda naye wapi? Mnijibu haraka. Haya, mwachieni haraka. 1, 2, 3, nisiwaone. Haya, rukeni muondoke. Hamna mamlaka ya kuondoka naye leo. Na washa moto hapo chini. Toka. Kimbia, ruka. Jina la Yesu Kristo. Mwacheni. Haya, amka sasa uende. Hebu nipungie mkono basi, sema asante Yesu. We, naongea na huyu, sema asante Yesu. Haya, nenda. Pokea hizo nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba tumshukuru Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu hatutakuwa mateka tena, wala hatutakuwa watumwa tena. Sante kwa ajili ya nguvu ya mabadiliko ambayo inaingia ndani yetu na itaendelea kujaa. Ni wewe uliyetuahidi kwamba tutatoka utukufu kwenda utukufu. Hatutabaki hapa. Bariki watu wako hawa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.